Kugeuza nia ni nini? Kugeuza nia ama ufahamu ni nini? Nataka tujifunze mambo hayo. Kugeuza nia au ufahamu ni nini? Kugeuza nia au ufahamu ni nini? Kugeuza nia ama ufahamu ni nini? Ni mambo ambayo Paul ameyazungumza kwenye kitabu cha Warumi. So tusafiri katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. Anasema hivi, una Biblia? Utasoma off kweli. Okay, kuna hela ndani. Kuna hela siko ndani. So sisianguke kama hujakuwa alert. Naweza anguka na aseme sikujua. Hela siko ndani. Warumi 12 mstari, msaidie kufungua ndio tuharakishe kidogo. Inakuwa vizuri. Hii maneno inakuwa mazuri mtu akisoma kwenye Biblia anayaona. Yasionekane tunayatoa kwenye hewa. Warumi 12 mstari wa 2. Kwa pamoja pale. Inasema wala msifuatishe nini? Namna ya dunia hii, bali mkeuswe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Nafikiria leo tutachimba kidogo kwenye lugha za asili tuweze kuona maana ya maneno yale. Haleluya. Kuangalia kwenye Kigiriki mali yametokea maneno haya yametokea kule, ndio iweze kutusaidia. So somo letu linasema kugeuza nia au fahamu ni nini? Na hapa tunaona Paulo anasema kwenye Warumi 12:2 kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanye nini? Mkeuswe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. So kuna hili neno anasema msifuatishe. Kuna hili neno anasema msifuatishe, ama kuna neno msifuatishe. Kuna hili neno msifuatishe. Sijui kama wote tunaliona. Unaliona dada? Anasema wala msifuatishe. Shida kuja na mtoto, sijui kwa nini kuja naye peke yake.
Nataka aje? Utaenda.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii. So kuna neno msifuatishe. Neno hili tu limetokea kwenye neno la Kigiriki ambalo linaitwa suchematizo, ama sukimatizo. Lina maana ya kufanya nini? Kutenda kama. Kutenda kama. Haleluya. Anaposema msifuatishe, neno hili msifuatishe kwenye tafsiri ya Kigiriki ni neno sukimatizo, ikiwa na maana ya kutenda kama ama kutenda tofauti na ulivyo. Haleluya. Kutenda tofauti na ulivyo. Kutenda tofauti na ulivyo. So neno msifuatishe linamaanisha nini? Kutenda kama ama kutenda tofauti na ulivyo. Haleluya. Yaani wewe ni kiumbe kipya alafu ukute unatenda mambo yasiyotokana na kiumbe kipya. Haleluya. Wewe si umbwa, lakini ukianza kuweka kama umbwa maanake unafanya visivyo. Haleluya. Maana utakuwaje wewe unafanya hivyo na wewe si umbwa? Yaani unakuwa umeingia kwenye asili sio ya kwako. So lina maana ya kutengenezwa mtindo tofauti na ule wako wa asili. Neno hili msifuatishe lina maana ya kutengenezwa mtindo tofauti na ule wako wa asili. Haleluya. Yaani una mtindo fulani alafu unatengeneza mtindo mwingine. Haleluya. Unatengeneza mtindo mwingine tofauti na ule wako wa asili. Sasa anasema msifuatishe. So usitengeneze mtindo mwingine tofauti na mtindo wako wa asili. Haleluya. So Ehe. So kuna neno anasema, kuna neno msifuatishe namna ya dunia hii bali mkeuswe. Kuna hili neno mkeuswe. Kuna hili neno mkeuswe. Mkeuswe nalo limetokea ama limetokana neno la Kigiriki pia ambalo linaitwa metamorpho. Metamorpho. Neno hili limetokana neno metamorpho ambapo hebu kwanza ni spell neno ni spell hili neno msifuatishe kutokea kwa Kigiriki ambalo tumeona ni neno ni neno suchematizo ni S U Z H E M A T I Z O. C U nini S U C H E M A T I Z O. Tumesema lina maana ya kutenda kama ama kutenda tofauti na ulivyo, na lina maana ya kutengenezwa mtindo tofauti na ule wako wa asili. So kuna neno mkeuswe. Kwenye Biblia yako ukiangalia kuna neno lina neno pale imeandikwa mkeuswe. Nalo limetokana neno la Kigiriki metamorpho. Metamorpho ni M E T A M O B H O O. M E T A M O B H O O. Ambapo ndipo linapatikana neno la Kiingereza metamorphosis. Haleluya. Neno hili yani nasema kwamba neno metamorpho ambapo ndipo linapatikana neno la Kiingereza metamorphosis. Metamorphosis. Na lina maana ya patiliko. Haleluya. Lina maana ya patiliko. So anaposema mkeuswe, maana yake anazungumzia patiliko. Haleluya.
Hallelujah.
Lina maana ya patiliko. Haleluya.
Amen.
Lina maana ya patiliko. Lina maana ya patiliko. So linazungumzia patiliko kutokea ndani kwenda nje. Haleluya.
Amen.
So Paulo anaposema mkeuswe, maana yake anazungumzia patiliko la kutokea ndani kuelekea nje. Watu wengi wanatengeneza nje kuelekea ndani, lakini inafaa itokee ndani kuelekea nje. Haleluya. Ili tuone matunda ya nje.
Hallelujah.
So neno hili linaonyesha hatua za maendeleo na ukuaji. Haleluya.
Hallelujah.
Anaposema mkeuswe, neno hili linaonyesha hatua za maendeleo na ukuaji katika muamini. Haleluya.
Amen, amen.
So kuna neno kufanywa upya. Kuna neno kufanywa upya. Mtu, hebu tusomee hapo hilo neno kufanywa upya.
Anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
So mnakeuswa kwa kufanywa nini?
Upya
Upya. Nini kinachofanywa upya?
nia zenu.
Nia. So kinachofanywa upya si roho, ni nia. Haleluya.
Amen.
Maana roho imesaliwa mara ya pili kwa wewe kuamini nini? Injili. Lakini nia bado ni ile ile. Haleluya.
Amen.
So nia yako ndio imepepa ulimwengu huu tulio, imepepa ulimwengu. Manake inahitaji ifananie ama ianze kuchukua mtindo wa ulimwengu wa roho. Haleluya.
Hallelujah.
Maana roho imesaliwa katika roho, imesaliwa katika mbingu, yani imesaliwa mbinguni katika roho. So roho yako imepokea uzima, lakini nia yako bado imepepa ulimwengu, kila takataka zimejaa ndani. So Paulo anasema baada ya kuwa mmeamini Injili, mnahitaji kugeuzwa upya nini? Nia zenu. Yaani mkeuswe kwa kufanywa, mnakeuswaje nia? Kwa kufanywa upya. Haleluya. Kwa kufanywa upya, kwa kufanywa upya.
Hallelujah.
Nini kinachofanywa upya?
Nia.
Nia. Kwa sababu nia ndio imepepa ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Ndio imepepa ulimwengu. Ni kama mfano mtu ambaye amekaa ushakosa nyumbani, mashambani, hajawahi kanyaka Nairobi. Na nafikiri mtu ameshaisema kitu kama hicho kitambo. So akija Nairobi akajikuta kwenye maybe ametokea nyumbani akaingia direct kwa nyumba za matajiri kufanya kazi. Wewe unaona choo za matajiri, tule tumaji ikishaflashiwa tumaji ni tusafi. Si ni kweli? Tumaji tunakuanga tusafi. Ujue huyu mtu wa mashambani usipochunga anaweza akafikiria kameundwa kanyungu kakweka maji na akaenda na kikombe pale akachota. Haleluya.
Kwa sababu bado ana ushamba, anawaza kiushamba ushamba, si ni kweli? So hajui mambo ya mjini, lazima ataleta mambo ya ushamba mwingi sana. Hata ukimwambia kupikia mboka, kama upendi munyu, shereka ile makati, utamkuta amefanya nini? Ameweka, kwa sababu yeye hivyo ndio wanafanya nyumbani. So ana mtindo wa kutokea mashambani. So akija Nairobi anafaa akeuswe, afundishwe mtindo wa Nairobi. Haleluya. Asiwase kama vile alivyokuwa anawasa akiwa mashambani. So amefika kwenye mji mwingine, anahitaji kuwasa kama wao watu wanavyowasa. Haleluya. Ndio wapate kuelewana, ndio wapate kushikamana. Hamwezi shikamana wakati huyu anawasa tofauti, huyu anawasa tofauti. Nafikiri nimepeana mfano mzuri. Haleluya. So Paulo anaposema mkeuswe, manake mlikuwa kwenye ulimwengu wa giza, sasa mko kwenye ulimwengu wa nuru. So mnahitaji sasa mkeuswe nia zenu ili muanze kuwasa katika ama muanze kuwasa kama watu wa rohoni. Haleluya. Muanze kuwasa, mufikiri kama watu wa mbinguni. Haleluya. Yeah. Tusifikiri kama watu wa duniani, tufikiri kama watu wa mbinguni. Ukiona watu wanazungumza mambo yanaharibika, wewe unawaambia mambo yanakuwa sawa. Haleluya. So huwezi ukazungumza negative kwenye mambo, kwenye hali, unazungumza positive kwenye hali. Haleluya. So neno kufanywa upya ni neno kutoka neno la Kigiriki linaloitwa anakainosis. Neno kufanywa upya ni neno anakainosis, ni A N A K A I N O S I S. Lina maana ya kuelimisha tena. Haleluya. Kuelimisha tena. So kufanywa upya ni kuelimisha tena. Haleluya. Kuelimisha ni lina maana ya kuelimisha tena, kupamba kwa upya ama kuunda. Haleluya. Ama kuunda, ama kwa Kizungu ni to re-educate. Haleluya. To re-educate ama to remold. Haleluya. Ama to remold ama to renovate. Haleluya. To renovate. Sasa kufanywa upya tunaona kwamba ni lina maana ni neno anakainosis na lina maana ya kuelimisha tena. Haleluya. Kuelimisha tena, kupamba kwa upya. Haleluya. Ama kuunda, to re-educate, to remold, to renovate. Haleluya. To renovate. Maanake kwenye maana hizi tukiangalia haina maana haina maana hicho kitu utakiondoa alafu ulete kimpya. Haleluya. Yaani si kitu unakiondoa. For example, so unaona ni wapi kunafanywa upya? Ni kwenye nia. Haleluya. So huwezi ukaondoa hiyo nia ukasema nia nyingine imesaliwa mpya. Haleluya. Maana roho ndio ilisaliwa upya. Roho uliyokuwa nayo kabla hujaamini ilikufa na ukafanywa upya. Haleluya. So roho iliyofanywa ni roho ambayo haijawahi kuweko, haijafanywa renovation. Haleluya. Yani roho tuliyopokea si roho ambayo imefanywa imefundishwa, no. Ni roho ambayo imesaliwa. Haleluya. Haijui, ni roho ambayo imesaliwa katika ufalme, imesaliwa katika nuru. Haleluya. So haijawahi kuweko. Ni kama mtoto hajawahi kuweko lakini kasaliwa. Haleluya. Sasa mtoto amesaliwa ni kiumbe kipya. Lakini wewe ukiwa tayari ni mkubwa na wewe umetoka kwenye mtoto anaposaliwa, kila tunafanya mtoto akianza kuharibika, hatumuondoi tulete mtoto mwingine. Ni yule yule, si ni kweli? Ni yule yule ambaye tutamueducate, tutamfundisha vizuri. Haleluya. Ili aanze kufikiria vizuri, aache kufikiria vibaya. Haleluya. Sasa tunaona kwamba kuna neno nia. Wale wamekuja tunazungumzia kugeuza nia ama ufahamu ni nini? Kugeuza nia ama ufahamu ni nini? Ndio tuko hapo na tumesoma Warumi 12:2. Haleluya. Warumi 12:2. So kuna neno nia. Kuna neno nia. Neno nia ni neno kutokana neno la Kigiriki nous. Haleluya.
Neno nia ni neno la Kigiriki nous. Nani anaweza kulisoma? Nous. Nous. Neno hili lina maana ya reasoning, mindset ama intellect. Woo. Ama will. Neno nia linazungumzia lina maana ya reasoning, mindset, will. So linaongelea akili. Haleluya.
Amen.
Neno nia linaongelea nini? Akili. Linaongelea akili. Neno nia tumesema kukeuswa upya kwa nini? Kukeuswa nia ama ufahamu ni nini? Warumi 12:2. Hapo ndio tuko. So tunachambua yale maneno kwa utaratibu. So tumefika kwenye neno nia. Tumefika kwenye neno nia. Nia ni neno nous na maana ya reasoning ama mindset, will. So linaongelea akili ama nia ama ufahamu. Haleluya.
Amen.
Ama ufahamu. So wakati tunazungumzia nia, maana yake tunazungumzia nini? Ufahamu. Haleluya.
Hallelujah.
So kuna neno, hebu nisomee neno kujua hakika. Kuna neno kujua hakika.
Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika.
So kuna neno kujua hakika, mpate kujua hakika. So kuna neno kujua hakika. Neno kujua hakika ni neno ambalo limetokea kwa neno la Kigiriki tokimaso. Haleluya.
Hallelujah.
Neno kujua hakika ni neno tokimaso, lina maana ya to approve. Haleluya.
Amen.
To approve or to test. To test or to recognize. Haleluya.
Amen.
To recognize. Neno tokimaso ambalo tumeona ni kujua hakika. Haleluya.
Amen.
Kujua hakika. Kujua hakika ni neno tokimaso ambalo linaongelea, lina maana ya to approve, to test or to recognize. Haleluya.
Hallelujah.
Lenye maana ya kukubali, yani inamaanisha kwenye Kiswahili kukubali ama kutambua. Haleluya.
Amen.
Kukubali ama kutambua. Kukubali ama kutambua. Kukubali ama kutambua. Ndio hilo neno tumesema neno gani?
Dokimazo.
Kujua hakika. Haleluya.
Amen.
Neno kujua hakika tokimaso kwenye Kigiriki ndio tumeona ni neno kukubali ama kutambua. Haleluya. So neno kujua hakika ni neno kukubali ama kutambua.
Hallelujah.
So Paulo anafundisha nini? Swali linapaa. Paulo anafundisha nini? Paulo anafundisha nini? Paulo anafundisha nini? Turudi kwenye Warumi 12:1. Turudi kwenye Warumi 12:1. Tuone kwenye muktadha Paul alikuwa anafundisha nini. Romans chapter 12 verse 1. Nakumbuka kwamba somo letu linazungumzia kugeuzwa nia ama ufahamu ni nini.
Ni.
Haleluya. Maana Paulo anasema tu, anazungumza mambo ya kugeuzwa nia na yanahitaji maelezo zaidi ili watu waweze, waamini wajue nini maana ya kugeuzwa nia ama ufahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa kwanza wa Warumi 12 unasemaje?
Anasema hivi, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Yes. So muamini anapaswa kuutoa mwili wake dhabihu iliyo hai, takatifu.
Hai.
Haleluya.
Amen.
Takatifu iwe ndiyo ibada yenye maana. Haleluya.
Hallelujah.
Muamini ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu, muamini ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu anapaswa kuutoa mwili wake dhabihu iliyo hai takatifu, iwe ndiyo ibada yenye maana.
Maana.
So anaendelea akimwambia muamini asifuatishe namna ya dunia hii, bali akeuzwe kwa kufanywa upya ufahamu wake. So kukeuzwa upya nia yako maanake kufikiri kwake. Paulo anazungumzia kufikiri kwa nani? Kufikiri kwa muamini. Haleluya.
Amen.
Ya, kufikiri kwake.
Maana kufikiri kunatokea kwenye nia. Haleluya.
Hallelujah.
Kufikiri kwake ili kwamba apate kuyatambua mapenzi ya Mungu. So ndio muamini afike mahali aweze kutambua mapenzi ya Mungu, lazima afanywe nini? Akeuswe nia. Kwa kufanywa nini? Upya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana waamini wengi hawatambui mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nakuta mtu anasimama anakuambia kwamba Mungu ni upendo, Mungu ni mzuri. Kwanza wanapenda kusema hivi, God is good
All the time.
All the time.
all the time.
All the time.
God is good and that is his nature.
Wow. Mpaka wanaongeza is nature.
Wow.
Wow. Lakini amesema aliposimama kwenye pulpit. So wakati anaanza kufundisha, hasira inaanza kumpanda kwa sababu ya vitu anavyoviona. Maybe kama ni kanisa linakataa marembo na anaona baadhi ya watu wamehubiriwa na wamekataa ndio wamefaa kweli kweli, hasira inapanda. Unaanza kusikia ya Mungu ni mwema, lakini kama umsikii anakuwa moto ulao. Sasa wewe umetuambia that is his nature. Wewe unajua nini maana ya nature? So kama Mungu anaweza akabatilika, ina maana kwamba Mungu ni kikeukeu, ni kifuli cha kukeuka keuka ama kubatilika. Haleluya.
Amen.
So unamaanisha Mungu leo ni moto, kesho Mungu anakuwa baridi. Haleluya.
Amen.
Leo Mungu anakuwa ni upendo, kesho Mungu anakuwa si upendo tena. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani ati Mungu ana hasira. Unamaanisha Mungu ana hasira. Jamani, hasira ni tunda la rohoni ama tunda la mwilini? Ni matendo ya mwilini. Hasira, si ni kweli? So Mungu ni roho, hana matunda ya mwili.
Ya mwili.
So hawezi kuwa na nini? Hasira. Hakuna wakati Mungu anakuwa na negative side. Siku zote ana positive side. Haleluya.
Hallelujah.
Inapenda injili kweli. Injili ni tamu sana by the way. Haleluya.
Amen.
Wewe umetuambia God is good.
All the time.
Alafu umerudi tu umepatilika ghafla. Ati Mungu atawatupa jehanamu. Amewaonya msikii. Sasa umeyatoa wapi? Wewe unajua maana ya God is good? Nitawashika tu siku moja. Ambia pastor, ulianza vizuri lakini sasa huku katikati karibu tena.
Inaendaje?
So muamini anapaswa kutoa, tumesema anapaswa kutoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai takatifu, iwe ndiyo ibada yenye maana. So anaendelea kumwambia muamini kwamba asifuatishe namna ya dunia hii, bali akeuswe kwa kufanywa upya ufahamu wake, kufikiri kwake, ili kwamba apate kutambua mapenzi ya Mungu. Huku kufanywa upya kunafanywa kwa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ona, Mungu hawezi akasema kwamba mkeuswe nia zenu kwa kufanywa upya alafu hajapeana dawa. Haleluya. Hawezi kuwa hajapeana njia ya kufanywa upya hiyo nia. Haleluya. So Mungu ametengeneza material. Ametengeneza kila kitu kiko available. So huwezi ukaambiwa ufanywe upya alafu anza kutumia juhudi zako. Maana watu wengine wakisoma maandiko, Paulo anasema kwamba mkeuswe, yani msifatishwe. Hebu tusomee kwanza hiyo namba 2. Tusomee namba 2.
Mstari wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii.
Sasa mtu akisikia hivyo amerudi kwenye matendo ya kawaida ya mwilini. So anamaanisha kama wewe ulikuwa ni mwizi uache kufanya nini?
Kuiba.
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 Hichi si kile Paulo anazungumzia. Haleluya.
Amen.
Hamaanishi kama ulikuwa mwizi ati sasa ukiacha kuiba ndio umekeuswa nia. Kukeuswa nia si juhudi yako. Yaani si wewe unatafuta kitu fulani ambacho utasema nimefanya hivi ndio nimekeuswa nia. Haleluya.
Amen.
Kukeuswa nia maanake Mungu ameandaa kila kitu ambacho ukikisikia hicho kitu kinakeusa nia yako. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wewe fanywa upya kwa hiyo kuacha vitu fulani. Unafanywa upya kwa sababu kuna habari ambayo unaisikia. Haleluya.
Hallelujah.
Habari ambayo ni ujumbe wa Mungu, injili ambayo ni habari njema ya Mungu, ni habari iliyo na nguvu. Ama tunaweza kusema ni nguvu ya Mungu ambayo ikiingia kwenye nia yako ikakubaliana, nia yako inabadilishwa. Haleluya.
Amen.
Inafanania nia ya Kristo, maana tunayo nia ya Kristo ndani yetu. Haleluya.
Amen.
So Tumeona hivi. So huku kufanywa upya kunafanywa kwa neno la nani? La Mungu, si juhudi zako. Yaani si wewe kuanza kufanya vitu fulani mpaka sijui nijitakase. Wengine wanasema jitakase, jitakase kwa damu ya Yesu, jioshe, tubu kabisa, tubu dhambi.
Mwingine alisema Yesu alisema usiibe, usifanye nini. Nikamuuliza hayo maneno Yesu ndiye alisema? Yesu ndiye alisema?
Hao wananukuu lakini hawezi elezea.
Aya.
By the way, haja tu tuache hayo.
Eh. Hey.
By the way, watu hushughulikia matunda ya dhambi lakini hawashughulikii dhambi. Haleluya.
Mhm.
Pia kuna tofauti kuna mambo yanasaliwa kutokea kwenye dhambi. So Yesu hawezi kuwa alikuja duniani ili watu waache kuiba. Si akija walikuwa wanaiba tu. So hawezi kuja kwa sababu watu wakose kuiba. Alikuja kufanya kitu tofauti. Haleluya.
Mhm.
Kuna nguvu fulani ambayo inasababisha mtu afanye vitu fulani na inatokana na asili aliyo nayo. Haleluya.
Mhm.
So kama Mungu ametii na asili yako, manake asili aliyokupatia, hatimaye utaendelea kujifunza, utajikuta kwamba umeanza kufanania asili uliyopokea ya kiumbe kipya. Haleluya. Warumi 6:1 mpaka 17. Uwi, ni refu. So fungua Biblia yako tusome kwa haraka. Fungua Biblia yako tusome kwa haraka, maana tukisoma ndio nitaelezea vizuri. Romans chapter 6 verse 1 up to 17. Anasema tuseme, tumefika hapo wote. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tulioifia dhambi. Maneno haya nikisoma uyashike, maana sasa nikiendelea mbele nitakuwa nayataja, lakini sitarudi hapo hapo. Sasa nasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? So muamini amebatizwa wapi? Katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Wewe muamini amebatizwa wapi? Katika Kristo.
Yes.
Amesema nyinyi mliobatizwa kwenye maji mengi. Amesema nyinyi mliobatizwa katika Kristo.
Yes.
Sasa kuna tofauti ya kubatizwa katika Kristo Yesu na kuna tofauti ya maji mengi. By the way, wacha tufanye hivi. Sisi tusome chenye kiko hapa, si ni kweli? Ukifika kwenye inaongelea Yohana akapeleka watu kwenye maji akawabatiza, tamka hayo, si ni kweli? Hapa hataji maji, anatamka nyinyi mliobatizwa. Anasema basi tuko wapi jamani? Anasema namba 3. Amfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Yes.
Maajabu sana. So tulibatizwa katika mauti ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. So ndio tunaona alipokufa tulikufa pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Akafufuka tukafuka pamoja naye. Sasa tunaona hivi. Basi namba 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Haleluya.
Amen.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake. So tuliunganika, ndio nikasema alipokuwa anakufa tulikufa pamoja naye. Tuliunganika na Kristo katika mauti yake. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwamba mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Si tayari Kristo amefufuka. So alipofufuka tumefufuka pamoja naye. Namba 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale. Uwi. Wa. Hey, number 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Ili mwili wa dhambi ubatilike. Utu wa mwamini wa kale, mwili wa dhambi, ili ufanye nini? So mwamini ana mwili wa dhambi, ana utu wa dhambi.
Hapana.
Utu wa dhambi ulisikwa kwenye mauti yale. Haleluya.
Amen.
So anasema hivi, tusitumikie dhambi tena. So mwamini kwa habari ya dhambi ameifia dhambi. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Yeye aliyekufa amehesabia mbali kwa habari ya nini? Hii naye inatesa bwana. Anasema hivi, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na.
Dhambi.
So mwamini anaitwaje?
Mwenye haki.
Alihesabiwa haki.
Amehesabiwa nini?
Haki.
So mwamini anaitwa mwenye dhambi?
Mwenye haki.
Si tubaki kwenye haya maneno. Mwamini, sister, mwamini anaitwa
Haki.
mwenye haki, aliyehesabiwa nini? Haki. Mwamini haitwi mwenye dhambi.
Dhambi.
Hizi ndio facts za Injili. Usipoelewa hizi utakuwa unasumbukana kweli. Haya. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja. Tunaamini tutaishi pamoja. Hapo kuna kipingamizi tena? Kuna upinzani utaweza, kwa sababu kama ni kwa habari ya dhambi tumeifia nini? Dhambi. So tuna uhakika, tuna matumaini, tuna assurance. Haleluya. Kwamba tutaishi na nani? Na Kristo. Haleluya. Tutaishi na Kristo baada ya maisha ya ulimwengu huu. Haleluya. Maana leo anakaa wapi?
Ndani mwetu.
Ndani yetu. Sisi tunaishi naye ndani yetu. Na siku mbeleni baada ya maisha haya bado tuko tu pamoja, Bado tuko pale pale. So anasema hivi, wala mauti, wacha nirudi namba 9. Tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu, hafi, hafi, hafi.
Tena.
Na wewe ulikufa ukafufuka pamoja na nani?
Tena. Kristo.
Haufi.
Tena.
Haleluya. So muamini kwa habari ya dhambi hafanyi nini? Hafi tena. Mwili, Paulo anasema mwili wa damu na nyama havitarithi nini?
Fine.
Ufalme. So mwili wa damu na nyama kuna siku moja utakufa. Haleluya. Mwili huu siku moja utalala, yaani utakufa. Huu mwili utakufa ukosa kufanya kitu chochote na utasikwa. Lakini kwa habari ya roho imeokolewa milele.
Milele.
Na hakuna siku, maana tulikuwa wafu kabla ya Injili. Tulipohubiriwa Injili tukaamini, tukauishwa, tukafufuka. Haleluya. Tukafufuka. So tuko hai milele. Haleluya. Tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Haleluya. Siku zote huwa tunasema hivi, Kristo, maandiko yanatuelekeza kwamba alichofanya Kristo, mambo yote aliyofanya Kristo ilikuwa kwa ajili ya nani? Ya mtu. Haleluya. So kama Kristo ameshinda dhambi, mwamini amefanyaje? Kama Kristo ameshinda mauti, mwamini amefanyaje? So Kristo amekuwa ni mfano. Kristo amekuwa ndio mwanzilishi. Afanye ili kwamba sisi tutakao muamini tuwe tumeshinda pasipo juhudi zetu. Haleluya. Maana hatungetoboa na hatungeweza, lakini Kristo amefanya kwa niaba yetu. So tunapokea, tunakubali. Haleluya. Tunakubali kwamba kile Kristo amefanya ni kwa ajili yetu. So tumeokolewa milele. Haleluya.
Amen.
Tumeokolewa milele. So dhambi haina nguvu, mauti haina nguvu. Haleluya.
Amen.
Haya, tuendelee kidogo. Anasema kwamba tumefika wapi? Namba 10. Maana kwa kule kufa kwake aliifia nini? Dhambi mara moja tu. Kristo alipo anasema, nirudie. Maana kwa kule kufa kwake aliifia nini? Dhambi mara moja tu. So Kristo ameifia nini? Na muamini ameifia nini?
Dhambi.
Jameni, si ni maneno yako tu wazi jameni. Kristo achaua dhambi. Kristo ameifia dhambi. Haleluya.
Amen.
Huu unanukuu vizuri. Hatujasema dhambi imekufa. Haleluya. Tumesema ameifia dhambi. Sasa tukikuta unatangaza kwamba Yesu aliua dhambi, dhambi haiko, ilikufa, you are cheating. Dhambi iko. Haleluya. Lakini kwa habari za muamini, yeye ameifia dhambi. Kuifia dhambi ina maana gani? Maana yake dhambi haina nguvu juu yako. Haleluya. Yaani hata ukifanya mambo fulani inakosa mahali pa kujishikilia kwa sababu ya utelezi. Haleluya. Si kama umeshaiona, si nitakupea mfano kama kitu ambacho kimeteleza alafu unajaribu ni kama wale wameona gym. Kwenye gym Kuna ile kitu ya hiyo kitu inatembea, ina roll hivi. So kazi yako tu ni kufanya miguu hivi. Kwanza unafanyanga hivi ile serious kama vile mtu anakimbia, lakini usongi, uko pale pale. Haleluya. Yaani huwezi, unakosa huwezi jishikilia hapo uweke step ya kwenda mbele. Hiyo kitu inateleza. Haleluya. Yaani inakurudisha nyuma. Haleluya. So dhambi huwezi, haina mahali pa kujishikilia kwako. Kwa sababu gani? Wewe ni asili nyingine. Haleluya. Umepokea asili mpya, umepokea asili ya Roho ambayo haiwezi kashikamana na dhambi. Haleluya. So dhambi inakosa nguvu. Yesu hajasema mwamini hata tenda dhambi ama hatakosea. Atakosea, lakini hiyo makosa yake hayana nguvu ya kumshtaki kwa Baba. Haleluya. Kwa sababu ameamini katika uaminifu wa Mungu kwamba Mungu amekuja kufanya nini? Kuchukua dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Ameamini Mungu amechukua dhambi ya ulimwengu. So kama ameamini, yeye amepata ondoleo la nini? La dhambi. Haleluya. Aha, tuko wapi? So, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia nani? Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi. So hata sisi tunajihesabia tumekufa kwa habari ya nini? Ya dhambi. Na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. So muamini yuko hai kwa sababu nini? Kristo yu hai. Haleluya. Si mimi siko hai nje ya Kristo, niko hai ndani ya Kristo. Haleluya. Yaani by the way, wakati mimi nafikanga mahali nasema hata leo nikiondoka duniani niko kwenye ufalme tayari. Wacha ile hofu tulikuwa nayo miaka ya kitambo, unaogopa kufa kwa sababu maybe kuna jambo umekosea, unasema oh, leo nikifa mimi sioni mbingu. Mpaka kuna saa hiyo wahubiri wanasema kwamba kama kuna kitu unaweza fanya sana, ogopa kwa ajili ya mbingu, usikose mbingu. Sasa uliokoka kwa nini? Kwani so kila kuna kinaitwa umeokoka, uliokoka kutokana na nini? Haleluya. So umeokoka kutokana na mauti. Umetokana kutokana na zile dhambi. Haleluya. Vitu zingine hata unashindwa tu. Watu wamekomaa na injili, lakini we vitu zenye zinahubiriwa ni za ajabu. Ha. Basi namba 12. Basi dhambi isitawale ndani ya mili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkasiti tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu, vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Dhambi haitafanya nini?
Haitatawala.
Asemi kwamba hawatendi. Wewe umesikiza akisema hawatendi? Licha kuwa wanatenda, lakini haitafanya nini?
Haiwatawala.
Maana hakuna mahali wewe ukihubiria mtu injili akaokoka alafu mwambie Bwana usitende dhambi tena. Maybe amemnukuu Yesu, si ni kweli? Kama umemnukuu Yesu alipoambia mwanamke, si alikuwa mwanamke ama nani, akamwambia kwamba usitende dhambi, enda lakini usitende dhambi tena. Hiyo iko na mafundisho yake. Sasa ukinukuu hapo, no. Haleluya. Wesi mlevi amekuja akaokoka leo, alafu namwambia usinywe pombe tena. So hata kunywa.
Takunywa.
So ataacha vituko kweli? Lazima atakuja kuja ndio vituko zile zianze kuondoka moja baada ya kidogo kidogo. Anapoendelea kufanya nini? Wewe unajua ni kwa nini watu hawachi tabia matendo maovu kwa makanisani? Kwa sababu siku zote wanaambiwa waache. Na wakati unaambia niache, nikijaribu kuacha naona ni ngumu, so nitatenda pasipo pastor kujua. Haleluya. Nikija kanisani mimi mtakatifu kweli? So nitakuwa tu mnafiki. So nitakuwa mtenda matendo maovu ya sirini. Haleluya. Lakini ungenifundisha namna ya kumjua Kristo, matendo yale maovu yataanza kukosa nguvu ndani yangu. Haleluya. Nia yangu itakeuswa upya. Haleluya. Nia yangu itafanywa upya kwa kukeuswa kwa neno la Mungu. Haleluya. Number 14, yeah? Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamwi chini, Hamwi chini ya sheria bali chini ya nini? Ya neema. Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. So Paulo asemi watu watende dhambi. Haleluya. Wakati mwingine tukifundisha neema mtu anaweza fikiria kwamba una encourage sana. Lakini no, no, no. Haleluya.
Hallelujah.
Tunakufundisha njia rahisi ya wewe kushinda. Neema ndio njia rahisi kabisa ambayo unaweza ukashinda matendo maovu. Haleluya.
Amen.
Sheria haikusaidii kushinda. Sheria inaongeza utende zaidi. Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza unafanya zaidi ukiwa kwenye sheria. So hamjui, so anasema namba 15 inashikana namba 16 vizuri. Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitia nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mumekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Kumtii.
Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi.
Kuwa.
Muli ni past tense.
Kuwa
Haleluya.
Amen.
So leo muamini si mtumwa,
wa dhambi.
Wa dhambi.
muli, anasema namba what? Lakini namba tuko namba 17.
Lakini 17.
Anasema kwa maana mlikuwa, ni past tense, watumwa wa dhambi, lakini so ina cancel kabisa, mlitii kwa mioyo yenu ili ile namna ya nini, ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. So sasa angalia kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tuko Warumi wapi?
6.
6. Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Paulo anaongelea kile Kristo amekifanya kwa ajili ya waamini. Haleluya.
Amen.
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, Paulo anaongelea kile Kristo amekifanya kwa ajili ya waamini. Wao ni nani katika yeye na kile walicho nacho ndani yake. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 11, baada ya muamini kujua yeye, hii ni kama itaingia vizuri. Nataka uelewe. Nasema si tumesoma na nyinyi vizuri kutoka 1 mpaka 17. So kutoka 1 mpaka mstari wa 10, Paulo anaongelea kile Kristo amekifanya kwa ajili ya nini? Ya waamini. Alafu anaongelea wao ni nani katika yeye. Yeye nani? Kristo. Na kile walicho nacho ndani ya nani? Ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Namba 11. Baada ya muamini kujua yeye ni nani, sasa anao wajibu wa kujihesabu amekufa kwa dhambi na aliye hai kwa Mungu. Haleluya. So ukishajua ni nini ulicho nacho ndani yako, Kristo amefanya nini kwa ajili yako, sasa unafanya ufanye nini? Ujihesabu. Haleluya.
Amen.
Kwamba umekufa kwa ajili ya dhambi na aliye hai kwa Mungu. Mstari wa 12, bado pia ana wajibu wa kutoruhusu. Mstari wa 12, muamini ana wajibu wa kutoruhusu. Haleluya.
Amen.
So hautaruhusu. Hebu msomee mstari wa 12.
Mstari wa 12, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti.
Yeah. So una wajibu wa kutoruhusu dhambi itawale wapi?
Ndani ya miili yetu.
Yes, mstari wa 13. Muamini anapaswa ajitoe, ajitoe. Mstari wa 13, muamini anapaswa kufanya nini? Ajitoe. Anafanya nini? Anayatimizaje haya majukumu? Swali linakuwa, unatimizaje haya majukumu? Maana unahitaji kufanya nini? Kujitoa. So neno, hebu tusome mstari wa 13. Tusome mstari wa 13.
13. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi.
So muamini asitoe viungo vyake kwa ajili ya nini?
Kuwa silaha
Kuwa silaha.
Na dhuluma.
za dhuluma.
So kuna neno kuvitoa, kuna neno kuvitoa. Msivitoe. Haleluya. Neno kuvitoa hapa linafanana katika lugha ya Kigiriki kwa lile neno lililotumika kwa itoeni kwenye nini?
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12:1. Haleluya.
Amen.
Anaposema itoeni, neno hili Kwenye Kigiriki linafanana na neno linatokana na neno kuvitoa. Haleluya. Ni neno ambalo linafanana.
Amen.
So katika Warumi 12:1 anasema, so kuna neno jihesabuni. Kuna neno jihesabuni. Liko wapi? Kwa mstari huo huo 13 wa 6.
13 anasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Nataka kwenye tumeona neno jihesabuni.
Jihesabuni. Mstari wa 11 anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Jihesabuni. Ya. Sasa neno jihesabuni limetokana na neno la Kigiriki ambalo linasema logizomai. Haleluya.
Amen.
Logizomai. Logizomai. Logizomai ni Logizomai. Na lina maana ya kutambua. Haleluya.
Amen.
Ama kwa Kizungu ni acknowledge. Haleluya. Nimesema neno jihesabuni ni neno logizomai. Logizomai. Lina maana ya kutambua ama acknowledge ama kukubali. Haleluya.
Amen.
Kukubali. Jihesabuni, jihesabuni lina maana ya kufanya nini? Ni neno la logizomai kwa Kigiriki. Siku zote tunasema kwamba niliwaambia tukianza kwamba tutatumia maneno ya Kigiriki tuweze kuona maneno ya asili. Haleluya. Ndio tusikosee kwa kuleta maana ya Warumi 12 mstari wa 2.
Amen.
Haleluya. So neno jihesabuni ni neno logizomai na lina maana ya kutambua.
Hallelujah.
So jihesabuni, kutambua. Ona, ukisoma kwenye tafsiri yetu ya kawaida jihesabuni, utaona ni tofauti, si ni kweli? Utaona ni tofauti. Lakini tukirudi kwa neno la asili, unaona neno jihesabuni ni neno kutambua. Haleluya.
Amen.
Ni neno kutambua ama acknowledge, ama neno kukubali, ama ni neno kujiona kama. Haleluya. So jihesabuni ni neno kujiona kama. Anaongelea na akili au ufahamu wa muamini hapa. Haleluya.
Amen.
Anaongelea na akili ama ufahamu wa muamini. Akili ama ufahamu wa muamini. So hii inaonyesha kuwa ukuaji ama kufanywa upya kwa. Haleluya.
Hallelujah.
So jihesabuni, tambueni. Haleluya.
Hallelujah.
Kukubali. Kutambua. So anaongelea ukuaji ama kufanywa upya. Haleluya.
Amen.
So kufanywa nini? Ni ukuaji ama kufanywa upya. Kwa nini? Kwa nia au ufahamu. Haleluya.
Amen.
So itakuwa kwamba kufanywa upya kwa nia au ufahamu itakuwa ni kwa maarifa. Haleluya.
Amen.
So unakeuzaje upya nia yako? Unafanyaje upya ufahamu wako? Kwa nini? Kwa kupokea nini? Maarifa. Haleluya.
Hallelujah.
Na unachopokea sasa hivi kinaitwa maarifa. Haleluya. Ninakupa maarifa. Haleluya.
Amen.
Ninakupa maarifa. Ninakupa maarifa. Wa Filemoni, kitabu cha Filemoni 1:6. Filemoni 1:6. Nataka tuharakishe kidogo. Filemoni
1:6.
1:6. Filemoni sijui iko Filemoni ukitoka Exodus. Oh.
Hapana.
Ama iko wapi?
Kitoka nyuma.
Sio ukitoka Exodus?
Ai, hapana.
Filemoni
Ai, hapana, hata kama
iko? Sister Jackie iko wapi?
siko hizi side za New Testament.
Sister Jackie siko karibu na Exodus.
Au
Ukitoka? Oh, huku nyuma. Filemoni. Jua kuna vitabu zingine huwa hatusomi. Mpaka hata tunasahau ziko wapi. Oh.
Isaiah.
Filemoni kumbe iko huku wewe. Ningetafuta unless kama niko na simu ningesearch. Lakini naonekana ningetafuta. Sio enjoy.
Ni kutuenjoy.
Kama ningekuwa nimekaa hapa na mtu asema tufungue, ningeitafuta sana mpaka ningerudi nyuma kuangalia orodha.
Awa.
Filemoni, wewe unajua kwenye iko
Ayawa. Iko kwa New Testament.
na upatia
Ai, opatia ziko kwa Old jamani, hata kama
mwanzo wa Genesis ama mwisho wa huku mwisho
si huku mwisho mwisho pande ya manabii.
manabii, karibu na nabii yupi?
Hawa wacha wala. Sijui exactly nabii yupi, lakini iko kwa manabii hapa. Hizi vitabu ndogo ndogo za manabii.
Na itabidi nirudi kuangalia vitabu vile vimepangana.
Yeah. Ukienda enda.
Na Naum
Si ni Old Testament. Naumu si ni Old Testament.
ndarudi kuangalia, nda revisit, nimekaa kumbe bila kuangalia vitabu vimefatanaje. Filemoni 1:6 anasemaje? Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
Kristo.
Sasa sikia, kiwango kile ambacho mwamini katika ufahamu wake anaelewa kile Kristo amefanya kwa ajili yake, anachofanya ndani yake na kupitia yeye, ni kiwango ambacho kwacho atakuwa na maisha ya Kikristo yenye matunda. Narudia, nasema hivi kutokana kwenye Filemoni 1:6 anasema ili kwamba ushirika wa nini? Wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema. Haleluya.
Amen.
Ujuzi maana nafikiri anazungumzia kuwa na nini? Kuwa na ule ufahamu usiokuwa na dosari yoyote. Haleluya.
Amen.
Kuwa na ufahamu uliojitosheleza. Yaani unakuwa una ufahamu kabisa usiokuwa na dosari yoyote. Unakuwa unaelewa, yaani muamini anafaa aelewe kila kitu chema kilicho ndani yake ndani ya Kristo. Haleluya. Yaani uelewe kabisa, ufahamu kabisa. Narudia, muamini anafaa afahamu kabisa kazi ambayo Kristo amefanya ndani yake. Haleluya. Yeye ni nani katika Kristo? Unajua watu wengine huwa tunaongea na wao hapo kwenye nashinda, wananiambia Mungu anakaa mbinguni huko juu. Naangalia mpaka anashindwa. Alafu anafika mahali wananiambia huko juu ndio Mungu anakaa, anafika mahali anaachilia mvua inyeshe duniani. So mvua inatoka kwa Mungu inakuja duniani. Wakati mwingine na wengine wanaenda makanisani ujue.
Hata wanasayansi ni wajanja kuwaliko.
Na niliwaambia wanasayansi ni wachache, nilipowaambia wanasiasa ni nini, wanasayansi wana waliko, alafu wanasema mimi nasema wanasayansi ndio wanaotengeneza mvua. Naambia Siroro, mnajaribu kuwekea vitu ambavyo si kusema. By the way, ni bora upaki mmoja katika kweli kuliko kukubaliana na watu 10 ambao wanasema uongo. Haleluya.
Amen.
So ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. So nasema hivi, kiwango kile ambacho mwamini katika ufahamu wake anaelewa kile Kristo amefanya kwa ajili yake. Acha niende pole pole kwa wanaoandika. Kiwango kile ambacho mwamini katika ufahamu wake anaelewa kile Kristo amefanya kwa ajili yake. Oh, nilisema hivi tujikaze sana maji, tutafute blackboard, tutafute ka blackboard. Kuna blackboard nzuri sana na kuna ile nini za kuandikia, sisi chokaa tu hizi chokaa. Niliona kwa hiyo shule akina Feba hicho aka kitu watu wakifuta tu na mkono hivi kanatoka.
Oh, ile whiteboard yenye tunaandikia na marker.
Ile white ya hiyo ni nzuri sana. Maneno mengine tunaandika hapo na copy tu kutoka hapa. Si ndio? Na hiyo itafanyika kwamba ukija kwa ibada usituharakishe, tunakufundisha. Uko darasa. Haleluya. Sasa itakubidi nao uwe uchukue muda, maana mtu nitachukua nikikuandikia hapa, maana lengo ni wewe ufanye nini? Ujue. Lengo si uje kanisani alafu utoka hapo wamefundisha topic fulani hata uelewi chochote. Unahitaji kuwa na notes. Wakati mwingine unatoka kanisani unakuwa unaanza kurevisit umefundishwa nini, unaona kama akiingia akilini, yani ni kama kimepotea tayari.
So itafanya nini? Itakusaidia wewe kufanya nini? Kama umeandika notes, utarudi kwenye notes zako ukaangalia kusoma polepole, alafu unashika. Haleluya. Iko tu na beti, siko nini imenyamaza. Beti yake iko sawa. So kiwango kile ambacho mwamini katika ufahamu wake anaelewa kile Kristo amefanya kwa ajili yake, anachofanya ndani yake, anachofanya ndani yake, anachofanya ndani yake, anachofanya ndani yake. So kiwango kile ambacho mwamini katika ufahamu wake anaelewa kile Kristo amefanya nini, amefanya kwa ajili yake. So mwamini anafaa kwenye ufahamu wake aelewe kile Kristo amefanya kwa ajili yake. Aya, mwamini anafaa aelewe nini anachofanya ndani yake, yaani kile Kristo anafanya ndani yake na kupitia yeye. Kuna kitu Kristo amefanya kwa ajili yako, kuna kitu Kristo anafanya ndani yako. Narudia, ichakaa sawa. Kiwango kile ambacho mwamini katika ufahamu wake anaelewa kile Kristo amefanya kwa ajili yake, anachofanya ndani yake na kupitia yeye. Kuna kitu Kristo anafanya pia kupitia wewe. Haleluya. Ni kiwango ambacho kwacho atakuwa na maisha ya Kikristo yenye matunda. Ni kiwango ambacho, tengeneza hii nyingine, wachana na hii, tengeneza hii nyingine itafanya. Ni kiwango ambacho kwacho atakuwa na maisha ya Kikristo yenye matunda. Hey, amchaandika. Ni kiwango ambacho kwacho atakuwa na maisha ya Kikristo yenye matunda. So kiwango ambacho mwamini kwenye ufahamu wake ataelewa kile Kristo amefanya kwa ajili yake, ndicho kiwango ambacho atasalisha. Haleluya. So kama uelewi Kristo alifanya nini kwa ajili yako, anafanya nini kwa ajili yako leo na anafanya nini kupitia wewe, inamaanisha kama uelewi, kiwango kidogo ambacho utaelewa ndio utaonyesha matunda. Ukielewa zaidi, hivyo ndivyo utaonyesha matunda zaidi. Haleluya. So hii inaonyesha umuhimu wa ufahamu. Haleluya. Inaonyesha umuhimu wa ufahamu. Inaonyesha umuhimu wa ufahamu ama akili. Haleluya. So linapokuja suala la ukuaji wa kiroho, hii inaonyesha ufahamu ama akili. Linapokuja suala la ukuaji wa kiroho, mtu akiokoka lazima kuna ukuaji wa kiroho. So namna gani mwamini anaufanya upya ufahamu wake? Namna gani mwamini anafanywa upya ama anafanya upya nia ufahamu wake? Namna gani mwamini anaufanya upya ufahamu wake? Petu yake imeisha. Namna gani mwamini anaufanya upya ufahamu wake? Hii itakuwa ni kwa kutafakari. Hiyo andika hiyo, hiyo andika hiyo. Tumeuliza namna gani mwamini anaufanya upya ufahamu wake. Tumeona nini? Itakuwa ni kwa kutafakari. Itakuwa ni kwa kutafakari. Itakuwa ni kwa kutafakari. Unafanyaje upya nia yako? Ni kwa kutafakari. Ni kwa kutafakari. Tafakari ama meditation, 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 meditation. Kutafakari, meditation. Nataka tuone mifano kidogo. First Timothy chapter 4:15. Tuone kweli mwamini anafaa atafakari, ameditate. Twende hapo mbio.
First Timothy
4:15. First Timothy chapter 4 verse 15.
anasema hivi:
Uyatafakari.
uyatafakari hayo ukae katika hayo.
So mwamini anafaa afanye nini?
Atafakari.
Oh, we, hujafungua Biblia bwana. We dada, chukua muda wa kufunguanga, jaribu ukiwa kwa nyumba, anza kwa kutafutanga hizi nini ziko wapi, na wakati wote ukitaka vizuri kujifunza kufungua Biblia, wakati wanasema tufungue Biblia zetu. Sasa badala ya kuanza kwenda page to page, unaweza ukarudi kama unajua kabisa kwenye ufahamu wako hujui kwenye iko. Huku kwa Biblia wameandika ama hawajaandika? Huko mwanzo wameandika. So utakimbia huko So unajua kitu ambacho uko used to kufungua fungua inakuwa rahisi. So unaenda huko mwanzo unaangalia kwenye wameandika First Timothy, First Timothy. So unaenda kwenye First Timothy huko, alafu unaangalia iko page what? Maybe ni page 8 960. So nitakimbia haraka sasa kuangalia kufungua 960. Nikishafungua hapo na tayari nimeshafika hapo kwa haraka. So at more unafanya hivyo utaanza kukundua penye ziko. Unajua, for example, sasa kama kanisani hatuwezi anza kufundisha ukitoka Genesis unaenda Malachi. No. Ukitoka Genesis unaenda Exodus. Ukitoka Exodus unaenda, hatuwezi fundisha hayo naye kanisani. Itakaa kama hiyo ni ya Sunday school, si ndio bwana? So sasa wewe unakimbia haraka huku unaangalia huku. So atimo unafanya hivyo utakatch. So mtu akikwambia kitabu fungua Malachi, unajua obvious Malachi inapatikania huku katikati. So nitaenda wapi? Nina Biblia yangu nachukua tu, leta hii nikuonyeshe. Tufungue kitabu cha Malachi na imekaa hivi. So najua Malachi iko katikati ya ni Malachi na Matthew. So nitafungua tu hapa, nitaenda katikati haraka, alafu narudi mara moja. Hiyo ni Amos. So haraka haraka ndio hii nimefika Matthew, narudi nyuma sababu nimeenda page nyingi, so hapa ni katikati. So natafuta katikati mara moja, funga hivi. So katikati Malachi, so narudi hapa, ndio hii. So kama ni chapter 1 mara moja nimefika, naangalia ndio hii. So tunakuwa tunakimbishana. So tufungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Au inakuanga mwisho, so narudi tu mwisho naanza kufunga. No. Fungua kitabu cha Exodus, inafuatana na nini? Na Mwanzo, kitabu cha Genesis. So nikienda Mwanzo, so nimeshaipata. So ni kitu ambacho unakuwa umeanza kufanya nini? Ukiweka kwenye akili itakusaidia kukimbia. Maana si vizuri tunasoma mwingine anafungua bado. Inabidi tumungoje, si ni kweli? Kungojana ndio kitu kizuri. Maana sasa mnasoma yeye hajafika hapo, mmemwacha, mnaenda huko, yeye amebaki tu pale. Inakuwa vizuri tunafika wote. First Timothy chapter 4 verse 15. Timotheo ni vitabu vya mwisho mwisho kutokea Ufunuo wa Yohana. Anasema uyatafakari hayo ukae katika hayo. So anaposema utafakari hayo, so kuna maneno anamwambia uyatafakari. So huyu ni Paul anamwambia nani? Timotheo. So kama Paul anamwambia Timotheo kwamba uyatafakari hayo, kuna uwezekano kwamba Timotheo alimfundisha nini? Paulo ndiye anamwambia Timotheo. So Paulo anapomwambia Timotheo tafakari hayo, hayo ni yapi? Haleluya. Maana kuna maneno ama mambo ambayo Paul alimfundisha nani? Timotheo. Anamwambia yatafakari hayo, ukae katika hayo. Haleluya. Ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Haleluya. Neno tafakari. Neno tafakari limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki meletao. Meletao. Meletao ni M E L E T A O. M E L E T A O. M E L E T A O. Meletao. Wewe utasoma vile utalisoma. Meletao ndio neno tafakari kutokea kwenye lugha ya asili. Siku zote jifunze Biblia haikuandikwa kwa Kiswahili wala kwa Kizungu. Agano la Kale Kiebrania, Agano Jipya Kigiriki. Haleluya. So kuelewa maneno haya, kuna maneno lazima utarudi kwenye lugha ya asili iliyoandikwa ya Kigiriki ama Kiebrania, inakusaidia kuelewa ufahamu wa mwandishi. Haleluya.
Hallelujah.
So neno tafakari, neno nini? Meletao, linamaanisha kufikiri kwa kina juu ya. Kufikiri kwa kina juu ya. So anaposema uyatafakari hayo, so neno tafakari ni neno meletao kwa Kigiriki, linamaanisha kufikiri kwa kina juu ya. Haleluya. So mambo aliyofundishwa Timotheo kutoka kwa Paulo, Paulo anamwambia afanye nini?
Haya, tafakari.
Ayatafakari ama ayafikiri kwa kina. Haleluya.
Amen.
Uyafikiri kwa kina. So kukiangalia So tukiangalia Kile alichotafakari katika ufahamu kutoka kila kona. Yaani wakati unafundishwa unapokea maarifa, alafu unapokea ufahamu wa yale maarifa. Haleluya. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, nilipokupa maarifa ukapata ufahamu wa yale maarifa, tafakari kwa kina ufahamu wa maarifa niliyokupatia. Haleluya. Utafakari kila ambacho hujapata ufahamu. Unatafakari kwa sababu umepokea ufahamu. Haleluya. So kifikiri kwa kila kona. So neno hili lilitumika katika maandiko ya Kiebrania mahali hapa. Neno hili ambalo tunazungumzia kuhusu kutafakari ama tafakari pia limeonekana kwenye maandiko ya Kiebrania, Joshua chapter 1 verse 8. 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 Narudia ili ufike pale kwa haraka. Joshua chapter 1, Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8. Nyinyi alafu unajua shida yenu mnanicheka kwamba nashindwa kufungua Biblia, lakini naona nyinyi pia mfai kunicheka. Naona hata nyinyi mko kwa mimi nasema kitabu cha Filemoni kiko kwenye Agano la Kale, mnakataa na pretend. Wakati nyinyi nawaambia mfungue Yoshua, naona mnachukua muda. Mnatafuta kwa New Testament Yoshua. Serious.
Old Testament.
Ai. Eh? Hey, wanoma nyinyi. So sikia, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Usiku.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya.
Amen.
So tafakari juu ya Torati sio kwa ajili ya muamini. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaenda unaambia, unasoma hapo unaambia waamini watafakari kitabu cha Torati. Hawa wanaambiwa watafakari kitabu cha Torati alikuwa ni Yoshua. Haleluya. Yeye ndiye anaambiwa kitafakari kitabu hicho. Si muamini, si mtu aliyezaliwa mara ya pili. Sio si kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu Paulo ameandikia Timotheo. Haleluya. Yatafakari mambo niliyofanya nini? Niliyokupa wewe, niliyokufundisha. Haleluya. Sasa tafakari juu ya Torati sio kwa ajili ya muamini. Hata hivyo, msisitizo hapa upo katika jinsi tafakari hiyo inavyokuwa endelevu mara kwa mara. Consistent. Haleluya. Consistent. So inapaswa ifanywe mara kwa mara ili kutembea katika yote ambayo tumepokea katika nini? Kristo. So kutafakari kila ambacho umefunzwa kanisani ni kitu cha mwendelezo, unafanya mara kwa mara. Haleluya. Ati unatafakari leo alafu unakaa kesho sekunde mbili umetafakari. No, ni kitu ambacho kila mara kwa mara, ili kwamba uweze kutenda sawasawa vile ulivyofanya nini, ulivyofundishwa. Haleluya. So hivyo kuna ushahidi kwamba kutafakari ni kujitoa kikamilifu kwa kile kitu chenyewe cha kutafakari, na faida itapatikana kutoka kwa hicho. Haleluya. So kutafakari lazima ujitoe kwa kitu chenyewe ambacho unakitafakari. Haleluya. Yaani ona, unatafakari kitu mpaka kinatengeneza picha. Kinatengeneza picha ndani yako mpaka unakiona. Haleluya. Wakati unakiona unakisema. Haleluya. So ni nini ambacho Timotheo alikuwa atafakari? Ni nini ambacho Timotheo alikuwa atafakari? First Timothy chapter 1 verse 10. First Timothy chapter Timotheo wa kwanza 1:10. Timotheo wa kwanza 1:10. Na wasinifu na wafariji na waipao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote lingine lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Kumbe mafundisho ya mitume ni mafundisho yenye uzima.
Mafundisho yenye uzima anaongelea fundisho sahihi. Haleluya. Fundisho lenye uzima ni fundisho sahihi lisilokuwa na dosari. So, 2 Timothy chapter 2 verse 1. 2 Timothy chapter 2 verse 1. Timotheo wa pili 2:1. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. So mwamini anaambiwa nini? So uwe hodari. Mwamini anafaa awe hodari katika nini? Neema. Mwamini awe hodari katika nini? Si katika sheria. Uwe hodari katika neema iliyo katika nani? Kristo Yesu. 2 Timothy chapter 3 verse 10. Timotheo wa pili 3:10. 2 Timothy 3:10. So Paulo anamuitaje Timotheo? Mwanangu. Haleluya. Anamuita mwanangu. 2 Timothy chapter 3 verse 10. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu. So Timotheo alifuata mafundisho ya nani? Ya Paulo. Na mwenendo wangu. Timotheo alifuata mpaka mwenendo wa nani? Ni mimi nasoma mama. Imeandikwa. Timotheo alifuata mafundisho ya nani? Ya Paulo kama baba. Akafuata mpaka mwenendo wa nani? Wa Paulo kama baba. Haleluya. Anasema mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. So Timotheo alifuata everything ambacho aliona kwa Paulo. Haleluya. So Timotheo alikuwa atafakari juu ya vitu ambavyo Paulo alikuwa amemfundisha. Haleluya. Timotheo alikuwa atafakari kuhusu nyaraka za Paulo. Haleluya. So leo mwamini anapaswa kutafakari na kulisema neno la Mungu juu yake mwenyewe. Mwamini anapaswa leo mwamini anapaswa kufanya nini? Kutafakari alafu kulisema neno la Mungu juu yake mwenyewe. Unatafakari neno la Mungu lililofundishwa. Kwa nini watu waamini wengi wanajiita wenye dhambi? Wamefundishwa hivyo. Haleluya. Akianza kutafakari kwenye madhaifu na mapungufu yake, anaanza kusema hakika Baba, mimi ni mwenye dhambi. Haleluya. So ukifundishwa wewe ni mwenye haki na utafakari kuhusu wewe ulivyo mwenye haki na haki ilivyopatikana mpaka ukaipata, unasema hakika mimi ni mwenye haki. Unatamka. Haleluya. So leo mwamini anapaswa kutafakari na kulisema neno la Mungu juu yake mwenyewe. Anapaswa kulizungumza katika ufahamu wake kutoka kila kona. Haleluya. So mwamini anafaa aseme neno la Mungu. Yaani kitandani neno la Mungu, njiani neno la Mungu. Uko kwenye mikutano hata ya vyama mnavyovienda, mikutano ya mambo yote yani. Wakati kwa mtazungumza mambo mnacheka sasa. Ndio mko pale, mko kwenye mambo fulani mnazungumza, lakini sasa wewe kama uko pale kama mtu wa Mungu una switch. Itakubidi tu una switch. Unawaambia hata kama tunazungumza mambo haya, najua tunazungumza mambo maybe mnazungumza kuhusu vile kazi itapatikana, biashara zitaendelea, vile mvua itanyesha, mashamba italimwa, lakini nawaambia na zaidi ya yote jueni kwamba Kristo yuko ndani yetu. Haleluya. Jueni kwamba tumehesabiwa haki katika yeye. Haleluya. So utaona wameanza kuwa alert. Wanataka kusikia habari za mambo ya Mungu. Haleluya. So tafakari na uyaseme. Kulifikiri neno kwa kina. Unafaa ulifikiri neno kwa kina. Ulifikiri neno kwa kina. So ambapo unafanya hivi, unaufanya upya ufahamu wako na namna unavyofikiri, yani unaondoa mitazamo. Haleluya. Unaondoa mitazamo miofu, unaondoa maarifa na mawazo yaliyo kinyume na neno la Mungu, kinyume na maarifa ya kile Kristo amefanya, na kisha unajifunza habari za Kristo. Haleluya. Tafakarini mkiwa nyumbani, mna tafakari. Unatafakari kwa wingi. Tafakari kwa wingi. So hii inapaswa hili linapaswa kulifanya usiku na mchana. Nikitembea, niko kazini na tafakari kwa habari ya neno la Mungu. Unaona, nawaambieni hivi, hautafakari mistari ya Biblia. Si kuanza kusema Matthew chapter 2 verse 2 inasema hivi. Yaani ndio vitu unavisema huko akilini. Unatafakari ulichofundishwa. Haleluya. Kila ambacho ona wakati unaandika notes, Tukisema Joshua chapter 1 verse 8, umeandika Joshua chapter 1 verse 8, usiache ikae hivyo. Joshua chapter 1 verse 8 unayo. Hata ukienda kwa nyumba unayo. Lakini swali ni moja, unajua inamaanisha nini? So kuandika Joshua chapter 1 verse 8 si ya muhimu sana. Lakini kuandika maana ya Joshua chapter 1 verse 8 ndio ya muhimu. Watu wanaandika, unakuta mtu ameandika notes, ameandika verses. Sasa uliandika verses ufanyie nini? Verses unazo? Na uliza sio uko na verse.
Mm.
Uko na Biblia?
Mm.
Unaangalia hizo verse popote unataka.
Mm.
Lakini swali langu, wewe umeandika verse. Matthew chapter 1 verse 2 umeandika. Nina swali, unajua ina maana gani? Uliandika wapi kanisani? Ngoja, ulikuwa kanisani ndio. Umeandika notes ndio. Leta nione. Hapa naona kichwa cha ujumbe kinasema kugeuzwa nia ama ufahamu ni nini? Halafu hapa naona umeandika Warumi 12:2. Halafu naona umeandika Warumi 6 bla bla. Naona umeandika Joshua chapter 1 verse 8. Nashukuru sana. Hizi ndio notes? Ndio. Kweli naona una bidii. Kweli mchungaji, nina bidii sana. Kuandika notes huwa nao sipaki nyuma, huwa nafanya vizuri pastor. Sasa nina swali mwanafunzi wangu. Asante kwa kazi njema kabisa na kwa bidii yako unaojitoa kwa kuandika notes. So ninataka kunisaidia kitu kimoja. Kichwa cha ujumbe kimesema hivi. Naona umeandika Warumi 12:2. Mwalimu alipokuwa anafafanua, anaeleza maelezo, anatoa ufafanuzi wa Warumi 12:2, alisemaje? Unajua pastor, kile ninajua nilishika. Nilishika. Ninajua nilishika. Alisoma Warumi 12:2. Alafu unaenda pale unafungua Biblia, unasoma, unamaliza. Pastor, nilielewa. Tuko na nia. Tuko na nia ndani yetu. Tuko na nia. Paulo anasema tufanye upya nia zetu. Na kweli tunafaa tufanye hivyo. Ni sawa, lakini maelezo yako wapi? Haleluya. So wakati unaandika notes, wakati mwalimu anafafanua maandiko yale, hicho ndio unafaa uzingatie. Haleluya. Verses hiyo unaweza ufafanuzi wako unaweza ukanionyesha ulikuwa unasoma kitabu gani, si ni kweli? Lakini ukikosa ufafanuzi ukaandika verses, verses ninazo hata kichwani. Verses ninazo, niko na Biblia, hata mpaka niko na simu. Nikiwa choo, wakati mwingine naenda nasomea huko nikiwa choo. Fungua. Ya. Ama mimi najua wengine mkienda choo uko serious. Umefunga macho kabisa uko serious. Lakini mimi niko choo, simu niko nayo, nimefungua mahali, kuna fundisho nasoma nikiwa choo. Yaani natafakari bafuni, chooni, njia. Wapi?
Kwa bafu.
Bafuni. Bafuni kila nafanya, unajua kitambo, unajua acha niseme hivi. Nikienda bafuni, siku na fundisho naweza weka. Naweza weka fundisho la sauti. Audio. Naweza weka video, naweza weka wimbo. Nina nini zenye watu wameongea in tongues. Naweka pale wakati anaongea in tongues, ama naweka fundisho linafundisha kwa habari ya kitu fulani. So mimi naoka lakini nasikia injili. Mimi naoka na nena kwa lugha. Haleluya. Nimeweka worship. Umenifanya ibada. Nikuabudu. Wakati anaimba, naanza kufanya nini? Watu wanasema kuriba shanda. Naanza kusema kwa lugha.
Nikizungu ulisema kwa nini?
Wewe ukinikuta nikioka wewe. Akipita lazima asimame. Yaani jamaa ameweka ibada kwenye bafu. Ameweka ibada kwenye bafu.
Hivyo ndivyo nikitoka hapa, yani unasikia tu uko na raha kweli. Maana by the way, mawazo mabaya huwa inaingia mtu wakati ambapo haumeditate neno la Mungu. Haleluya. Unajua wakati umekaa tu hauwasi kuhusu neno la Mungu, hautafakari neno la Mungu, mawazo mengine huwa inaanza kutokea. Unaanza kuwaza, Bwana, maisha vile imekaa, sioni nikifaulu, sijui ABCD, sijui ABCD, kesho nafaa niende kazi, sijui nitaweza kuamka nikiwa mzima, sijui kama nitakuwa si mzima.
Nimeshika mtu.
Unaanza kuwaza vitu vya ajabu ajabu. Lakini wakati unalitafakari neno la Mungu usiku na mchana, unasikia raha. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine uko kitandani, unaanza kutafakari Yesu alipokuwa anasema utafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya yote sijui mtasitishiwa, alikuwa na maana gani? Naanza kutafakari kile ambacho mwalimu alifundisha. Haleluya. Natafakari, hey, ufalme wa mbinguni, manake tunakuwa tumeamini kwa kasi ya Mungu tunaupokea ufalme huu. Wow, na haya yote tutasitishiwa. Na huko nyuma tulikuwa tunaambiwa haya yote ni kasi, pesa, mali. Hapana. Wakati walifundisha walisema haya yote na yanayopatikana katika ule ufalme. So ni mambo yasiyoonekana, ni mambo ya rohoni. Oh, so haya yote kuna haki ya Mungu inapatikana kwenye ufalme, kusamehewa dhambi inapatikana, kuitwa mwana wa Mungu. Oh. So naanza kutafakari mpaka usingizi inanichukua. Haleluya. Yaani mpaka unakuwa umelalanga tu kama unatafakari kwa habari ya mambo ya Mungu. Wangapi hufanya hivyo? Very good.
Sama
Hamfanyangi hivyo?
unafikiria kidogo, unaanza kufikiria mambo mengine. Oh, ai.
Umeshawahi jua mara mingi.
Kichwa kinakuwa kimechoka.
Unaona, by the way, unaona ndoto nyingi ambazo watu huota, matokeo ni kile ambacho ulilala ukifikiria. Wakati tu usingizi ilikuchukua, kile uliishia nacho kwenye akili yako ukifikiria, kinachomoka kwenye ndoto. Haleluya. Lakini niambie kama umelala wakati unafikiria neno la Mungu. Ni kama Yvonne anafanyanga vituko. Yaani Yvonne anafanya study zake za shule. Nitaonyesha picha moja iko nayo hapo. Yaani Yvonne anafanya hivi stage. Unajua amelala, kitabu kiko hapa, yeye ameshalala tayari. Ili umechukua picha nafaa nimuonyeshe. Mama yake ameshinda akimwambia mchezo waje. Kama unajua umelemewa na usingizi, weka tu vitabu la Bwana anakuwa hata wakati mwingine anasimamisha kitabu ile ya textbook hapo na alafu amelalia tumbo hivi. Anakuanga amelalia tumbo lakini amekaa hivi ndio aandike vizuri. So kitabu ya kuandika textbook hapo anaandika. So unaona jamaa kalemewa hivi tu.
Anabaki statue.
Ajabu sana. Acha tumalize kwa kusema kwamba kutafakari ni kitu kinafanywa usiku na mchana. Tumalizie na Psalms chapter 1 verse 2. Zaburi 1:2. Tunamaliza na hiyo. Nitasoma Zaburi Psalms chapter 1 verse 2. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Haleluya.
Amen.
So kwa kuwa ufahamu unashughulishwa kila wakati na taarifa ambazo unapokea. Yaani ona, ufahamu wa kila mtu huwa unafanya kazi kutokana na kila ambacho amepokea mara kwa mara. Haleluya. Kama umepokea mambo ya mshene mshene, hiyo ndio utatafakari sana. Jaki, unaona tu mambo wenye unapenda kusikia hayo, hayo ndio unatafakari sana. Mpaka unatafakari mchana, unatafakari usiku. Umeshinda, umekuwa kazini, makombano, uchofu, si ndio utatafakari sana. Yeah. So tunahitaji kuwa katika neno la Mungu zaidi ili tulitafakari. Wewe tafakari kile ambacho hauna, si ni kweli? Unatafakari kile tayari umepokea. So kama umepokea taarifa mbaya mbaya, kwani hujawahi enda kulala mtu alikuandikia message mbaya, mambo kadhaa kadhaa, amekutusi nini, unasikia fulani kakusengenya, fulani alisema kwamba wewe ni mbaya sana, unafanyanga hivi. Unajua wakati unaenda tu kwa kitanda, naanza kurevisit. Yaani jamaa kaniambia hivi. Na vile anachikasa. Yaani nani ananipangianga hivi kumbe? Ana hivi ndio ananiwasia. Maana habari ambazo umezisikia. Haleluya.
So nasema hivi, nasema kwamba kwa kuwa ufahamu unashughulishwa kila wakati na taarifa ambazo unapokea. Kiwango ambacho ufahamu unapokea taarifa kinapaswa kuwa ni kiwango ambacho mwamini anatafakari juu ya neno. Haleluya.
Amen.
Ufahamu wako unafaa upokee sana habari. Nimesema kwamba naona mtu anaandika kwa kuwa ufahamu unashughulishwa kila wakati na taarifa ambazo unapokea. Kwa kuwa ufahamu unashughulishwa kila wakati na taarifa ambazo unapokea. Kwa kuwa ufahamu unashughulishwa kila wakati na taarifa ambazo unapokea. So kiwango ambacho ufahamu unapokea taarifa kinapaswa kuwa ni kiwango ambacho mwamini anatafakari juu ya neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kiwango ambacho ufahamu unapokea taarifa kinapaswa kuwa ni kiwango ambacho mwamini anatafakari juu ya neno la Mungu. So hili linapaswa lifanywe kwa uendelevu, mara kwa mara na kila siku. Haleluya. Ni kitu, so kufanywa upya kwa nia ni kitu ambacho ni mara kwa mara, endelevu, endelevu, mara kwa mara, kila wakati. So tumesema kiwango ambacho ufahamu unapokea taarifa kinapaswa kuwa ni kiwango ambacho mwamini anatafakari juu ya nini? Ya neno la Mungu. Na hili linapaswa lifanywe kwa uendelevu, mara kwa mara na kila siku. Amen. Kristo amekubariki.